Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna comment moja hapa Mama Dangote imemkwaza kweli kweli. Sio comment nzuri by the way kwa mtu mzima kama yeye, mzazi kabisa. Lakini watu ndo hivyo wanajitoa ufahamu kweli kweli, kisa tu makasiriko yao na nini, so unajua tena. So zile hasira wanaamua kuzimaliza kwa Mama Dangote. So wanamvunjia heshima bila kujali kuwa yeye ni mtu mzima. Heshima anatakiwa apewe, ila watu wanajisahau kwenye hilo. Wanakuja hapa na kuandika mambo ya hovyo hovyo kweli kweli. Kuna huyu hapa anajiita Big Pweza Store. Big Pweza Store ni binti huyo. Yeye bwana, huyo binti bwana amekuja hapa na ku comment vibaya sana kwa ame comment vibaya sana kwa Mama Dangote, na Mama Dangote bwana amejisikia vibaya, so amemjibu vile vile kama ambavyo watu wanasema kuwa ulivyokuja ndivyo ambavyo nitakupokea. So Mama Dangote bwana naye bwana akaamua kummalizia hasira zake huyo huyo aliye comment huo ujinga kwenye page yake ya Instagram ya Mama Dangote. Mama Dangote bwana akaposti picha zake safi na kuandika tu kwamba pale maua yanapochanua ndivyo roho inachanua. Sasa kuna huyo anajiita Big Pweza Store kama nilivyokuambia, ukipita hapa kwenye page yake utakuta ni kabinti haka. Haka kabinti haka. Haka bwana haka hakana heshima kabisa haka. Haka kabinti haka. Haka. Haka kabinti haka hakana heshima kabisa haka. Unaona hata picha picha zake hizi. Kana heshima kabisa haka. Kaka binti bwana haka. Haka bwana, kama ambavyo nimeona nikupitishe huku ukaone kaka binti haka bwana. Haka ndo kame andika vitu vya ajabu sana kwa Mama Dangote bila kujali kuwa ni mzazi kabisa. Unaona bwana. Sasa haka kabinti bwana kameandika hapa kwa Mama Dangote kuwa mama, nina kakaangu yupo single, naomba basi ajiweke hapo mama Lia. Alafu akaweka emoji ya kucheka. Mama, nina kakaangu yupo single, naomba basi ajiweke hapo Mama Lia. Mama Dangote bwana kamjibu huyu kwa kumwambia kwamba ungemuweka kwa mama yako ingekuwa poa sana. Hii ndio inaitwa ulivyokuja ndivyo unavyopokelewa na haina comeback. Kwamba ungemuweka kwa mama yako, ungemuweka kwa mama yako ingekuwa poa sana. Huyu anasema anajiita Binti Rama akamwambia Big Pweza, ila geuza hayo maneno, mtu anamnenea mama yako unajisikiaje baby? Kwa hiyo kimoja ya kulia kwamba geuza hayo maneno, mtu anamnenea mama yako ungejisikiaje baby? Farida akamwambia Big Pweza, wewe ni mshamba, wewe ni mshamba. Kwenu huna wazazi, unashindwa kumheshimu mama wa mwenzio, mpuuzi huyo. Mpuuzi huyo kaka, kwamba mpuuzi huyo kaka yako akuoe hata wewe nyo, heshima ni kitu cha bure. Big Pweza akamjibu Mama Dangote kwa kumwambia hapana, yeye anakupenda wewe. Da, haya bwana. Big Pweza akamjibu huyu anajiita Farida aliyemwambia kuwa wewe ni mshamba, huna wazazi, unashindwa kumheshimu mama wa mwenzio. Anasema huyo kaka yako sakuoe wewe. Big Pweza akamjibu Farida kwa kumwambia mbona imekuuma sana kama umevunjwa bikra. Huyu akaja akasema Mama Dangote, mama mwenye kwamba mama mwenye roho yake mbaya mjini, unajisikiaje kumnyanyasa Zuchu wetu wewe? Huyu naye anajiita anajiita Unisenari. Unisenari. So anasema kuwa mama mwenye roho mbaya yake mjini, unajisikiaje kumnyanyasa Zuchu wetu? Timu Zuchu hawa. Huyu anasema Big Pweza, usitafute kiki kwa watu wazima. Huyu akaja akamwambia huyu Big Pweza bado naona anaendelea kuwajibu hapa watu. Huyu anamwambia Big Pweza, akili ndio hauna kabisa, heshimu mama wa wenzako, heshimu mama za watu. Huyu akaja akasema kuwa Big Pweza akamjibu huyu aliyemwambia akili huna wewe, heshimu mama za watu. Akamwambia haya, wewe mwenye kitambi na shepu yako kama Plizo, heshima yako imekufikisha wapi? Tuanzie hapo. Na dharau kweli kweli huyu binti. Yeye anasema Big Pweza, angekuwa mama yako ungependa atamkiwa maneno kama hayo unayomwambia mama wa mwenzio, una adabu wewe. Big Pweza akamjibu kwa kumwambia kwamba haya, wewe mwenye adabu ungeambiwa mama yako, angeambiwa mama yako ungefanyaje? Huyu anasema kwamba mpumbavu kama shangazi yako kama shangazi zako wewe takataka. Haya. Big Pweza anasema kwamba mbona nimekuuma sana, kama mimi ndo nimekukeketa wewe. Haya. So ndo hivyo, wacha tuende kwenye maoni ya watu wengine hapa. Huyu hapa anasema, kwa raha zako Mama Dangote, Mungu azidi kukupa afya njema na maisha marefu, zidi kumuongoza mwanao. Mimi nakupenda bure. Huyu anasema roho imechanua, mashallah. Huyu anasema kwamba mama, hivi unamhitaji Alia? Anamuita Lia. Huyu hapa anasema usikubali mtoto wako amuoe Zuchu, ni Mswahili sana, atakutia sinki kichwani. Anasema kwamba Tanasha arudi tu mama. Huyu anasema mwe, anasema ila wewe, anasema kwamba gatutuhaje manyimwe. Huyu akaja akasema mkwe wake Alia. Huyu anasema mama yake Simba la Masimba, mama mkwe wa taifa, bibi yake Lee. Huyu anasema tuna faida zako, kwamba kula faida zako za msoto mama. Huyu anasema mimi nakuombea dua, Allah kuongoze vyema, akupe umri mrefu wenye manufaa, akupe afya iliyo njema na akupe mwisho ulio mwema. Mimi nakupenda sana Mama Dangote. Huyu hapa anasema slide namba 3 imebamba sana. Huyu anasema nani kama mama? Huyu anasema mama kama mama, uwe na maisha marefu. Mimi nakupenda sana mama yangu. Huyu anasema final say, old is gold, enjoy my mama, bi mkubwa Mama Dangote, queen mother, mama mkwe tunakupenda sana, mama yake tajiri. Huyu anasema mama mzaa chema, Mama Dangote naomba buku tu. Huyu anasema kuwa na kuomba mzee mwenzangu, umemwacha mjomba Shamte, ikitokea umemwacha na huyo mpya njoo kwangu mzee mwenzangu. Anasema mimi natoka Shinyanga, utafurahia mama. Yakaja akasema mama mkwe wa taifa, umenoga sana. Huyu anasema mama la mama kiboko vigagura wote mjini. Mama kuwa makini sana, wanafuata mali za mwanao wengine, uwe unawabamba makofi. Huyu akaja akasema shikamoo mama, hadi raha mama mkwe wa taifa. Anko Chelu yuko wapi? Huyu anasema nikipata bangili moja tu hapo, naanza matusi. Huyu anasema mama, anasema mama, huu sio mwandiko wako, ni wa Alia Ali.